Tunafahamu Hersi anaenda sokoni, analinda hela za tajiri.
Yeah.
Huku upande wa pili kwa Mo, yeye haendi sokoni, si ndio?
Ndio. Mm.
Anatuma watu wakamfanyie kazi,
Kabisa.
si ndio?
Yeah.
Unapoona mpaka yeye anaenda sasa kuweka vikao vya kuomba, bana nipate huduma ya mtu wenu au nipate, manake ameshindwa kuwapa kazi hawa watu wa chini yake watafute kocha.
Mm. Mm. Mm.
Tayari Singida Black Stars na wao wapo kwenye michuano ya kimataifa na walimchukua Miguel Gamondi kwa ajili ya michuano ya
Mm.
Ya kimataifa, okay.
kimataifa. Wao walichokitaka kwa Miguel Gamondi ni zile tekniki alizokuwa naziishi ndani ya Young Africans huku mwenisoma, eh?
Mm.
Na tayari Gamondi amejitengenezea kuwa kocha wa makombe.
Yanakupata vizuri.
Amefanya hivyo ndani ya Young Africans, ndani ya Singida pia.
Mchezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo na ukaribie tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa ambayo tuko nayo nyakati hizi bwana ni ya kumuhusu tajiri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Mohamed Dewji. Watu wengi mno wanamnyoshea kidole na kusema yeye ndiyo chanzo cha Simba kutofanya vizuri. Mo, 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 jina hilo linaitwa mara tatu huko na Wakurungwa. Unalipata vizuri Diego Mashuhuri?
Tuko vizuri.
Afya njema kweli kweli.
Mungu ni mwema na Cisco itabidi bwana abadili simu bwana.
Mm.
Simu yake na beti la nje. Bwana, makampuni ya simu mnatuona, njoeni mtangaze na sisi, mtuzamini hizo simu.
Hii Samsung imekufanyaje? Naona unashika brand eh? Hii sio Tecno wala sio simu zenu zile.
Tuondoke.
Hii ni Samsung, simu ya hela hiyo. Unaiona vizuri eh? Hii ni simu za habari zinafanya sana kazi.
Haya, sawa sawa.
Uko vizuri yeah.
Mfaume na Linga, tuko vizuri.
Naam.
Bana, sawa, twende kwenye mada moja kwa moja tumtazame Mohamed Dewji Mo baada ya kupiga vijembe simu yangu iliyonunua gharama kubwa mno.
Mm.
Turejee sasa kwenye uhalisia wa mada. Bwana, Mo inaonekana ni kama tatizo na taarifa za ndani zinaeleza kwamba amekwenda Singida kwa ajili ya kuhitaji makubaliano maalum kama aliyofanyika kwa Soa.
Mm.
Diego Mashuhuri, tunaanzia kwako. Hii ni sawa kwa tajiri alichokifanya? Mambo mazito kweli kweli haya, ndio
Nimeanza kwa kucheka.
Yanafurahisha, ala, yanahuzunisha.
Hapana, afurahishi. Tunacheka sio kwamba mazuri.
Ndio.
Ndio.
Hii inaonyesha kuna picha kubwa sana ipo hapo. Tajiri amekosa trust kwa watu ambao anawatuma kazi, kwa watu ambao wanaenda kufanya kazi kwa niaba yake.
Yeah.
Kabisa.
Nitakutolea mfano kwa upande wa Engineer Hersi kule Young Africans, GSM haendi sokoni kutafuta wachezaji,
Mm. Ndio.
Sawa.
Kabisa.
anaenda Hersi rais, si ndio?
Ndio, ndio.
Mm.
Na kumbuka Hersi yupo kwa maslahi ya tajiri.
Mm.
Yaani Hersi yupo upande wa tajiri na sasa hivi ni yupo upande wa wanachama pia, kwa maana ni rais wa klabu pia.
Mm.
Tunafahamu Hersi anaenda sokoni, analinda hela za tajiri.
Yeah.
Mm.
Huku upande wa pili kwa Mo, yeye haendi sokoni, si ndio?
Ndio. Mm.
Anatuma watu wakamfanyie kazi,
Kabisa.
si ndio?
Yeah.
Unapoona mpaka yeye anaenda sasa kuweka vikao vya kuomba, bana nipate huduma ya mtu wenu au nipate, manake ameshindwa kuwapa kazi hawa watu wa chini yake watafute kocha, jambo ambalo alileti picha nzuri kwa klabu.
Mm. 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 Ndio.
Lakini hapo hapo tukumbuke
Mm.
hayo makubaliano maalum mpaka sasa hayajafanikiwa.
Ndio.
Kwa maana ipi? Taarifa imetumwa sawa, watu wamezungumza, lakini tayari Singida Black Stars na wao wapo kwenye michuano ya kimataifa na walimchukua Miguel Gamondi kwa ajili ya michuano Ya
Mm.
Ya kimataifa, okay.
kimataifa. Wao walichokitaka kwa Miguel Gamondi ni zile tekniki alizokuwa anaziishi ndani ya Young Africans.
Yeah.
Unajua ubingwa wa Tanzania kuushinda una kodi zake, na hizo kodi ndizo ambazo Miguel wakati yuko Young Africans alikuwa anajua timu inafanya nini kwa vile alivyokuwa anaona, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ni mwalimu mzuri kimbinu, lakini kushinda mechi ilikuwa inataka uwe zaidi ya mbinu, uwe na zaidi ya mbinu ambazo hizo mbinu tayari kuna watu walikuwa wanazifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi yeye kuuza kodi. Sasa kumbuka, akifanya hivyo ndani ya Singida hakuna tatizo, Singida na Yanga, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Lakini akienda kufanya hivyo kwa mnyama, maana yake ameenda kuibua competition ambayo wananchi wako tayari nayo, si ndio?
Ndio.
Itaenda kuibua maswali mengi, na hiyo ni miongoni mwa sifa ambayo imemfanya yeye awe kipaumbele kwa watu wa unyamani kumuhitaji kocha.
Yes.
Umenisoma eh?
Yeah.
Watu wa unyamani kumuhitaji kocha kwa sababu tayari ana zile kodi za tukienda na Njirinji kusini huko inabidi tupige hivi, tukienda kaskazini inabidi tupige hivi.
Coach.
Tayari ana kodi, na ndio maana makocha hawa huwa wanatembea pea, huwa wanatembea pea. Kumbuka Gamondi na msaidizi wake walikuwa Yanga au wapo Singida, wakiondoka pale wataondoka wote, umenisoma eh?
Yeah.
Kwenda kuhamishia ukali huku, umenisoma eh? Na tayari Gamondi amejitengenezea kuwa kocha wa makombe.
Yanakupata vizuri.
Amefanya hivyo ndani ya Young Africans, ndani ya Singida pia amechukua kombe la Afrika Mashariki, si ndio?
Ndio. Yes.
Ndio.
Amechukua kombe la CECAFA.
Ndio.
Tayari ana kombe, yani tayari CV yake pale ishachangamka, yani kafika tu CV imechangamka. Singida hawajawahi kuwa na kombe la kueleweka, wameenda kuchukua CECAFA chini ya nani? Gamondi. Tayari yuko kwenye vitabu vya Singida Black Stars, tayari yuko kwenye vitabu vya Young Africans, si ndio?
Ya Gamondi.
Sasa kwenda kumchukua Miguel, iwekwe hela ya kumtoa kocha aseme anavunja mkataba,
Yasiwekwe maneno.
yasiwekwe maneno. Sasa tajiri unapelekaje maneno? Hapo ndio ambapo tatizo linaanzia, na ndio maana anaonekana anafelisha mchongo, kwa sababu tunapeleka mbele maneno kwa sababu tunaona kwa Soa tulipeleka maneno tukapata, yeye ana influence yake kama tajiri, lakini sasa kwenye hiyo influence yake, si unajua yule ni tajiri, lakini pia ni ndo hivyo kwa hiyo atangulizi mpunga, anatanguliza maneno, jambo ambalo linakuwa sio zuri kwa ushindani ulionao Simba Sports.
Na si fedha. Yeah. Maneno sawa. Tunaweka nukta hapo, tarejea tena. Sio zuri kwa ushindani wa sasa hivi.
Yeah.
Nalinga Mfaume Mohamed Dewji Mo inasemekana amerejea tena ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini mbinu ambayo nataka itumie sasa hivi ni ile ambayo aliitumia kwa Soa, chonde chonde, namuomba huyu kijana, namuomba huyu mzee mwenzangu, namuomba huyu mwalimu, namuomba aende kutusaidia ndani ya kikosi chetu cha wekundu na Msimbazi Simba kwa makubaliano maalum.
Na
Hili limekaaje?
Kwanza
hapo kwa ninavyomjua Nalinga, anavyomkubali Mo, anamkubali tajiri.
Mo.
mimi sio kumkubali tajiri, mimi nazungumza ukweli na haki.
Sawa, twende kwenye ukweli na haki.
Kwanza hapo ni kutoe shaka kidogo. Mo sasa hivi hahusiki na Simba tena kwenye utendaji. Mo ni mwekezaji.
Okay.
Kipindi hicho alikuwa ni kama mwenyekiti wa bodi, alikuwa anahusika moja kwa moja kwenye mambo ya sajili na kupanga bajeti ya klabu.
Ndio.
Sasa hivi Mo, ili saga limetokea, Fadlu kuondoka, Mo hayupo tena kwenye kamati ya utendaji ya Simba, yeye ni mwekezaji.
Okay.
Kwa hiyo hizo nadhani zitakuwa ni hadithi za rejea au za sungura na fisi ambazo watu wanakaa wanajitungia. Kwa maana ndo unaona kwamba ni namna gani ambavyo watu wanakosa weredi. Mo hahusiki sasa hivi kwenye utendaji.
Yes. Na mimi nataka nikuulize maswali yangu mawili matatu mdogo mdogo, karibu.
Na niache nizungumze. Mimi nazungumza, mimi uzuri nazungumzaga haki na ukweli.
Yes.
Moja, pointi ya kwanza, hilo jambo linakufa mazima kwa sababu cha kwanza Mo hahusiki kwenye masuala ya utendaji sasa hivi.
Ndio.
Yeye ni mwekezaji. Na uwekezaji sio kwamba anatoa hela kila siku, kwamba mkiwa mna shida basi anatoa hela.
Ndio.
Uwekezaji upo hivi. Mo amechukua hisa 49 pale Simba Sports Club. Kila mwezi anatoa milioni 200 inaenda kwenye club.
Na ndo kwa mujibu wa makubaliano ya Simba na Mo, kabla uwekezaji haujakamilika sasa hivi ile transformation haijakamilika, Mo kila mwezi anapeleka milioni 200.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ile pesa yake ambayo anayoipeleka wao ndio wenyewe wataamua kufanya mambo yao, lakini sio kwamba imetokea tu kitu fulani toa hela mfukoni, Mo hawezi kufanya hiyo kazi. Tayari kashaweka bilioni 20, hela zinafanya kazi kwenye zile bilioni 20 kila mwezi zinaporomoka milioni 200.
Okay.
Ndio system ya Simba sasa hivi inavyoendeshwa. Kwa hiyo Mo hahusiki tena sasa hivi kwenye mambo ya kwenda huku kwenda huku kwenda huku, hamna. Hiyo mada inakufa hapa hapa. Lakini kitu kingine cha pili, kuhusiana na Miguel Gamondi, of course zitabaki kuwa ni tetesi kwamba Simba walimhitaji Gamondi.
Yeah.
Umeelewa? Walimhitaji Gamondi kwa sababu ni kocha mzuri na nini na nini, lakini ni kitu ambacho sio 100% sure mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na nikimtazama Gamondi, nimemsikia ndugu yangu Diego hapa anazungumza kwamba hata kama Mo angeenda na hela, kwanza amekiri, amenithibitishia leo kwamba Yanga na Singida wanashirikiana. Umeelewa? Yaani Yanga na Singida wanashirikiana.
Na hiyo ni mbaya kushirikiana, ni mbaya hiyo kushirikiana Yanga na Singida.
Of course jambo sio zuri kimaendeleo ya mpira.
Ni mbaya hiyo. Kwa nini sio zuri? Nalinga Mfaume, kwa nini sio zuri? Weka pointi mezani.
Hoja yangu ya kwanza,
Anithibitishie nilipozungumza hivyo.
narejea, ukirejea mazungumzo ya Diego anasema kwamba Gamondi kipindi yupo Yanga alikuwa anazijua kodi zote.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Akasema kwa Gamondi kwenda Singida sio shida. Umeelewa? Kwa sababu Singida na Yanga unajua tena, na nukuu maneno yake aliyozungumza, lakini zile kodi akizipeleka Simba zitakuwa ni changamoto. Amezungumza hapa, na ndo kabla hata hatujafika mbali kwenye kipindi chetu Diego kazungumza hayo yote na
Ndio. Na mimi hapo hapo
sasa hapo kwa mujibu wa hivyo inathibitisha kwamba Yanga na Singida kuna something behind.
ndio.
Taarifa.
Umeelewa? Why azungumze kama hivyo Diego?
Okay. Sawa, tuweke nukta hapo, nikusikilize Diego, alafu turejee kwako pia Nalinga Mfaume.
Ndio.
Kulinukuu ni jambo moja na kunilisha maneno ni jambo lingine.
Ni jambo la pili.
Risiti ipo.
Natoa taarifa kwa maana tunafahamu
Tuendelee.
Yes.
mlezi wa Singida, yani top man pale Singida, pia ana sehemu, ana kipande chake ndani ya Young Africans.
Ndio.
Kwani haiko wazi?
Iko wazi.
Kwani naongopa?
Hapana. Lakini pia kwenye biashara za hizi timu, kwani ni dhambi watu kutengeneza mahusiano mazuri?
Si ndio? Na hapo hapo kumbuka, mahusiano yapo. Kumbuka huyo mlezi wa Singida, Mr. Mwigulu Nchemba, na muheshimu sana mzee wangu, alishawahi kumtoa mchezaji wa Singida kama zawadi kwa Yanga,
Kwa maana Faisal Salum, Fei Toto.
Faisal Salum, unakumbuka?
Yes.
Sasa kwani ni vitu ambavyo ni haramu kwamba havipo? Ni vitu ambavyo viko wazi na ndicho ambacho nimekizungumza, si ndio?
Vipo. Yeah.
Huyo huyo Singida, na kukumbusha msimu uliomalizika, wakati wao hawana kocha, wamemtafuta kocha Miloud Hamdi, Yanga wakaja kupoteza kocha ghafla, akachukuliwa kocha pale pale. Kwani ni jambo la kificho kwamba nimeongea vitu ambavyo havipo?
Okay, kifootball hiyo ni sawa.
Ametoka pale pale.
Ngoja kwanza, wewe kifootball hiyo unaona ni sawa?
Football ni sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Young Africans kwenye upande wa ushindani hakuna hayo mahusiano uwanjani, kwa maana performance. Kwa maana ipi?
Mimi nakukumbusha
Sawa.
Mahusiano yao tafsiri sahihi ni mazuri kwenye
Singida mahusiano ni
Mahusiano yao ni
kibiashara.
mabaya kwa sababu msimu
kibiashara.
Yes.
uliopita mechi ya mkondo wa kwanza Singida wao walibadilisha kikosi chao cha kwanza ya Yanga.
Hiyo ni mwalimu, sio biashara.
Sasa hapo
Huyo ni mwalimu, sio biashara.
Hapo hayo ni maelekezo.
Diego
Hiyo sio
Hayo ni
Samani,
biashara.
maelekezo.
Sio
Diego Masudi,
Umeona?
biashara.
Kwa hiyo na ndio maana
sorry, Diego sorry.
Asichanganye biashara, mahusiano ya kibiashara na mahusiano ndani ya
Sawa, Diego.
mahusiano ya kibiashara
uwanja.
Diego na Nalinga, sorry.
yanaathiri matokeo ya uwanjani.
Sorry Diego.
Kwenye kesi kama hizi, kwangu mimi
Nalinga.
Kwa hiyo unataka
naomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na bodi ya ligi waweke sheria kali sana kwenye vitu kama hivi.